Leo hii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ambaye ametimiza ahadi yake kwa golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania Yakubu Suleiman kulingana na matokeo ya mchezo wa Chani dhidi ya Morocco kwenye michuano ya Chani. Albert Chalamila aliahidi kumpa golikipa Yakubu Suleiman kama iwapo hatoruhusu bao katika mashindano ya CHAN ambapo yalichezeka nchini Tanzania mwaka 2025, lakini michuano ilikuwa ya mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa iliyohusanisha timu tatu ambapo ilikuwa ni Tanzania, Kenya, Uganda kama wenyeji, lakini haikuwa bahati mbaya, kulifungwa goli 1-0 dhidi ya Morocco katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo Albert Chalamila ametimiza ahadi yake aliyomwahidi golikipa huyo, alimwahidi gari aina ya Crown na ameweza kumkabidhi kutokana na ahadi alizokuwa ameweka. Aliweka ahadi nyingi tu katika huo mchezo kuelekea ambako aliahidi kila mchezo, kila mchezaji angelipata kiwanja na nyumba jijini Dar es Salaam na vitu vingine ambavyo aliweza kuahidi vitu vingi vingi, iwapo kama Taifa Stars tungeweza kufuzu kuelekea hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali, ile ikiwa ni robo fainali hivyo, lakini hatukuishia, tulishia hapo. Lakini leo hii ameahidi akisisitiza kuwa golikipa aliweza kujituma kwa hali na mali, ikisemekana kuwa aliona kama alikuwa anafanyia Crown. Anasema katika utani wake hapa, alisema kwamba kuna watu jukwani walimwambia huenda hii Crown inaweza ikamtoa golikipa moyo kutokana na anavyoipigania. Hivyo basi Albert Chalamila leo ameweza kutimiza ahadi yake ya kumkabidhi golikipa wa Simba Sports Club kwa sasa ambaye alikuwa ni golikipa wa JKT Tanzania, lakini kwa anakinoa au yuko sasa katika vilabu vya Simba ambako leo hii amekabidhiwa gari yake aina ya Crown na mkuu wa mkoa Albert Chalamila ameweza kutimiza ahadi hii. Ahadi hii kifootball inatengeneza kitu gani sasa? Tuiangalie kwenye upande mwingine, inaendelea kutengeneza nafasi hizi motisha, mfano labda goli la mama linaendelea kutengeneza motisha kwa wachezaji wetu wa ndani na nje. Inapotokea vitu kama hivi wanakuwa motivated na kujituma zaidi na kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwenye mpira hizi zawadi zawadi zinasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hata wewe unavijitoa hivi vijizawadi zawadi viendelee kusaidia katika maendeleo ya mpira wetu. Hii ni Mtitu Media, hakikisha umesubscribe, umeruhusu notification ili wa kwanza kupata taarifa tunazokuletea kila muda.